Tukaona sio kesi, IMTV tumtafute tuweze kupiga naye story mbili tatu tuweze kutujuza. So Mponda Kisauti, mambo vipi?
Ndio jomba. Mambo safi.
Inakuwaje?
Shwari.
Ya, mambo ndo kama hayo. Sawa Mponda, mwaka gani labda uweza kujua kabisa kwamba unaweza kuigiza au kuact sauti kama mtoto?
Sauti kama mtoto.
Mwaka gani ilikuwa? Na ilikuwa kuwaje?
Jomba ni unavuta zamani tu mlikuja kama inakuwa kama mtoto. Zamani tu.
Sawa, zamani ilikuwaje mpaka yani kulikuwa na mchezo wa kuigiza sauti au ilikuwa shule?
Wakuwa na mchezo, kuwa na mchezo. Kulikuwa watoto. Watoto walikuwa wanakula. Mimi hapa nikatamani chakula. Nikaona mimi mkubwa, na mimi nikaona nioga kama watoto, na mimi nikale ubwabwa.
Okay, kwa hiyo tunaona ni mambo kumbe ya utoto katika kucheza, unajua udogoni ile. Sasa kuna age fulani ilikuwa mnatakiwa muingie kwenye kupiga mnuso, alafu design kama Mponda Kisauti alikuwa kashavuka umri.
Ndio sio mkubwa.
Umeona sasa, okay.
Ndio.
So kwa hiyo yeye kutokana labda uliumwa au kulikuwa na kitu.
Sikuumwa jomba, mimi sikuumwa. Kama nikaumwa sauti kabaki hivi hivi, sijaumwa. Nilikuwa nacheza kule kwa babu. Nikaona watoto wanakula ubwabwa, nikatamani, nikawaigilizia kitotototo. Mimi hapa kakubali, katoka kama hivyo, kama mtoto toto kweli. Jomba tunaona?
Haya bwana Mponda, bila shaka nadhani wote tumeweza kujisikia na kujidhihirishia ni uwezo wake wa kuongea kama mtoto mdogo. Na pia bwana Mponda, sisi tulitaka kufahamu sasa, muda wote huo toka umeweza umejigundua una hicho kipaji, ilikuwaje ukaja kuvuma au kufahamika kipindi hiki?
Ndio.
Muda wote huo kulikuwa watu hawakufahamu wala watu hawakujui.
Jomba, vile zamani nilikuwa naongea kama mtoto, lakini nilikuwa naona aibu kuongea kwa wakubwa. Nilikuwa naongea kwa watoto tu basi. Naongea kama watoto, nikaona watoto, nikaona wakubwa, naona aibu. Vile baadaye rafiki yangu akasema hivi, usione aibu. Kuongea kama mtoto hicho kipaji hicho, usione aibu. Basi mimi hapa nikaja kuona aibu, nikaanza nikaona wakubwa, naongea kama mtoto. Basi wasema wewe kipaji hicho. Usikalia kipaji huko mbona sikali kipaji kiko wapi? Wasema acha uzushi wewe hapo. Usikalia kipaji, jiongeze huko. Baba bado Mungu hajachora. Mungu akichora ramani basi nitaona.
Ya so far Mponda Kisauti, kwa haraka haraka una talent nyingi nyingi, ila mimi nilizoweza kuzinote ni mbili. Unaweza kuchekesha na kuongea kama unavyoongea kwa sauti ya mtoto mdogo.
Ndio.
Umefaidika nini na vipaji vyako ukiachana na sasa watu wameanza kukufahamu, labda kuna simu mbili tatu zishaita za watu kutaka kuwa kwenye matangazo yao, au labda kuwa kwenye baadhi ya TV show zao na vitu kama hivyo?
Jomba, saidi bado faida bado. Watu wananijua tu basi. Wanapiga simu ya baba, wanatafuta, wanasema wewe hapo wewe, ongea kama mtoto, ongea kama mtoto. Baba naongelea kama mtoto mpaka nachoka. Saidi faida bado.
Okay, lakini kwa hapo baadaye nini malengo yako? Unajiona wapi na labda vitu gani vinakwamisha?
Baadaye
Ya, na vitu gani vinakwamisha?
hapa baadaye natamani kucheza na watoto Tanzania yote, Afrika yote, ikiwezekana mpaka dunia yote. Nicheze na watoto, niwafundishe watoto kwa kutumia sauti ya kitoto, wafurahi, wajifunze. Basi kupitia sauti yangu mi kama mtoto, kumbe mbaba. Si unaona jomba? Unaona hiyo? Mi mtoto mbaba, si unaona huku nyingine huku nyeupe huku, unaona? Ndio.
Sawa bwana Mponda Kisauti. Mimi nataka nikuchallenge. Labda ulikuwa unapata changamoto gani ulipokuwa unaanza kujiexpose kwa watu? Sasa wewe mtu mzima alafu unaongea sauti kama ya mtoto hiyo, kwa watu wazima wenzako au hata kwa watoto au familia nyumbani, walikuwa wanakuchukuliaje? Au ulikuwa unaona kuna ugumu gani ambao sasa unasema mbona kama hii inakuwa noma sasa, lakini ndio kitu ambacho wewe umejaliwa unaweza kufanya na unapenda kufanya na ukawa tu unafanya hujali. Changamoto zilikuwa ni nini hapa?
Changamoto
Mtafaruku sasa kati ya wewe na wife ambao unamuita mama labda na vitu kama hivyo,
Hakuna mtafaruku. Mimi nikaongea, mama anachukia, watoto wanafurahi. Mimi watoto wakifurahi naongea hivyo hivyo shirachi.
lakini mwisho wa siku akaja kuelewa kwamba hiko ni kipaji tu, sio?
Ndio.
Na tunatumaini kwamba so far ni uko vizuri kabisa, ana enjoy na hata wewe kukusikia sasa hivi.
Wanaenjoy huyo. Mimi nikirudi nikuta amelala, nagonga mlango. Mama afungulie, mama afungulie. Anafungua, sema wewe hapo. Usiongee hivyo bwana, wewe hapo kama mtoto. Namba mama, nimerudi, nimechelewa, naomba nyonyo. Anapiga makofi kama mwanaye. Basi.
So far na changamoto, baadhi ya changamoto ndogo ndogo ukipita mtaani watoto wanapokufuatafuata zile mtaani kwako especially, hiyo unaichukuliaje?
Jambo mi changamoto, watoto kunifata, mimi nafurahi. Wakinifata sema tuongeleshe kitotototo. Mimi naangalia niongeleshe kipi tuwafundishe. Nikipata cha kuwafundisha, naongelesha